Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Mmoja kati ya wachezaji ambao wanahusishwa vikali kujiunga na klabu ya soka ya Simba katika dirisha dogo la usajili ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Emanuel Arnold Okwi, raia wa Uganda. Ifahamike mchezaji huyu ni moja kati ya wachezaji ambao tuliona walishai kukisaidia kikosi cha Simba kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa Afrika katika msimu wa mwaka 2018 2019, ambapo tulishuhudia kikosi cha Simba kiliweza kufanya vizuri, kiliweza kupika hadi hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika na kuweka historia ya namna yake katika ukanda wa Afrika Mashariki. Sasa unavyoambiwa mchezaji Emanuel Okwi kwa sasa anahusishwa vikali kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kukipa nguvu kikosi hiko ambacho kinatarajia kwenda kushiriki mashindano hayo tena, na huenda tukamshuhudia Emanuel Arnold Okwi akirudi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ifahamike tumemshuhudia yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram anaiposti sana klabu ya Simba, na ni moja kati ya klabu ambayo imempa mafanikio makubwa sana, na kwa sasa mchezaji huyo hana timu, japokuwa tuliona aliweza kwenda kujiunga na moja ya klabu kubwa kule nchini Misri, na lakini tulimwona hakuweza kupata nafasi na mkataba wake uliweza kuvunjwa. Kwa sasa ni mchezaji huru na unavyoambiwa tayari mabosi wa Simba wameshamaliza kila kitu na kinachosubiriwa tu ni dirisha dogo la usajili ili mchezaji huyu Emanuel Arnold Okwi aweze kuja kukipa nguvu kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu watu wengi wanatamani kuona ujio wa Emanuel Okwi, kwa sababu unavyoambiwa huku atakuwa Miquissone, huku atakuwa Emanuel Okwi, alafu hapo katikati atakuwepo Chama, alafu mbele yao atakuwa striker wa Kinyarwanda Buffalo Striker, yani Meddie Kagere. Kwa hiyo trio ya watu hayo huenda ikafanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo tunaona kwa sasa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kinawekeza jitihada nyingi kuhakikisha kwamba kinafanya vizuri katika michuano hiyo kwa msimu huu, kwa sababu ndiyo mashindano ambayo wadau wengi wa soka nchini hususan mashabiki kindakindaki wa klabu ya soka Simba wanatamani kuiona Simba inafika mbali, kwa sababu Simba ni timu kubwa. Simba inatambulika Afrika, Afrika Mashariki, bila kusahau ulimwengu mzima wanaijua Simba ni nani. Kwa hiyo huenda tukamshuhudia mchezaji Emanuel Okwi akirejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kukipa nguvu kikosi hicho ambacho kinatarajiwa kwenda kucheza mashindano yale ya klabu bingwa Afrika. Lakini kwa upande mwingine tunaona wadau wengi wa soka nchini wanatamani kumuona Emanuel Arnold Okwi akirejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao wanacheza nafasi ya winga mshambuliaji, lakini nyota yake uwage inang'aa pale tu anapokuwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kumbukwe alisha kujiunga na Yanga lakini hakufanya vizuri kama pale anapokuwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo watu wengi wametabiri na kuona kwamba huenda hii ndiyo inaweza kuwa sababu nyingine ya Simba kumrudisha Emanuel Arnold Okwi, mchezaji ambaye ni msumbufu sana, anaweza kukaa na mpira, ana spidi na anaweza kuscore, na ni mchezaji ambaye ni tegemezi vile vile tunamuona katika timu ya taifa Uganda, basi anapewa nafasi nyingi ya kucheza. Kwa hiyo huenda tukamshuhudia Emanuel Arnold Okwi akivaa tena uzi mwekundu na nyeupe, yani tukimaanisha uzi wa Simba. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako, ingetokea wewe ndiye kocha umepewa nafasi sita za kusajili kama timu ya soka ya Simba walivyopewa nafasi ya kusajili wachezaji sita wa kigeni kuelekea katika mashindano yale ya klabu bingwa Afrika. Kwa upande wako tuambie wewe ungesajilije, nani angestahili? Kwa sababu sasa hivi tunamuona Emanuel Okwi ndiye anayehusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba, lakini ukimwangalia uchezaji wa Okwi na Morrison hauna tofauti. Je, ungesuggest kwamba Okwi arudi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi? Tuambie, je, Okwi anafaa ama hafai? Tudondoshe katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.